Sikufichi, nilistaajabishwa na maneno yake. Yaani Montana anatamani baba yenu afariki hata leo. Mimi sidhani kama katika dunia hii ya sasa kama kuna mtu mwenye akili timamu asiyetambua thamani ya mzazi. Wewe hili analolifanya Montana unalitambua ama la? Haufahamu chochote?
Kwanza asante kwa kunijuza. Hili swala kwa kweli sio geni. Yaani mimi nalifahamu na pia baba mwenyewe pamoja na kuumwa na ile hali anafahamu kwamba Montana anamuombea yeye afe hata leo hata kesho hata muda wote. Na tamaa yake kubwa ni mali. Kwa sababu yeye hana kazi ya kufanya, hafanyi chochote. Anachotaka mzee afe ili yeye zile mali azirithi.
Ah, sawa, nimekuelewa. Kwanza nikupe pole kwa sababu unapitia katika kipindi kigumu cha kumuuguza mzazi, lakini pia nikupe pole kwa sababu mmoja kati ya familia yenu amekengeuka. Kwa hiyo pia nikutie nguvu kwa sababu wewe umeshakuwa dada sasa. Simama kama mkubwa. Tena ujaribu kufuatilia katika kila hatua yake, asije akaleta madhara kwa baba yenu au asije akafanya mambo ya ovyo. Si unanielewa?
Hapo nimekuelewa vizuri kabisa kakaangu.
Asante kwa muda wako pia.
Basi nashukuru, akirudi jioni mimi nitakaa na Montana, nitaongea naye. Labda atakuwa amebadilisha mawazo yake.
Sawa, jaribu kufanya hivyo. Na kwa kuwa nilikuwa nakuja kwako huko na tumeshaonana, basi acha nirudi nilipotoka.
Basi sawa, nashukuru.
Ah, shukrani.
Haya.
Wa Dingie. Hapa nimeshamaliza kila kitu, bado wewe tu hapa. Na hapa nishaandika kabisa, unaona? Mlisi halali wa mali za mzee nani Montana ambaye ndio mimi hapa. Umeona kwa hapa msingi bado saini yako. Angalia basi usitetemeke sasa. Eh? Toa macho angalia, unaona bado saini ya mzee, saini ya Mdingi. Umeelewa? Kwa sasa shika hapa peni umalize kabisa hii. Sababu huyo sister mwenyewe hata simuelewelewi huyo. Umeona? Kwa mwisho wa siku anaweza yani kwamba anaolewa huyo, umeona kama unavyojua tuna wanawake. Umeona anaungana na madugu digi tu wenyewe wanajitaga mandugu kazini kama unavyojua tena. Dunia sasa ilivyobadilika. Mwisho wa siku paka kuja wananizima mimi hapa na mali zenyewe hizo ambazo umetuachia. Kwa ni heri tu umalize kabisa, mimi nishamaliza kila kitu hapa kwenye karatasi, kwa hiyo bado wewe tu mwenyewe kumaliza mzee wangu. Shika peni hapa hii. Dige maliza basi hapa.
Nini hicho? Naomba nione. Mrithi halali wa mali za mzee Montanego, saini ya Mdingi. Hichi ni nilichoandika hapa. Hicho. Wewe Montana una akili?
Sasa unachana kwa sasa.
Hebu toka bana.
Ushakuja tena wewe.
Unakuja kumtaka kumdhulumu mzee mali zake, toka hapa. Baba. Pole, nini hicho unataka kufanya? Unataka umwandikishe yule chizi mali zote zile? Eti baba. Kama unavyomwona mwenyewe akili hana, tumwachie hizo mali. Baba. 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 Amka baba. Baba amka. Mungu wangu. Mbona uamki baba, amka eti. Baba amka, usiniache mimi baba. Amka babangu, amka. Babangu amka eti. Amka please, usilale hivyo, amka. Jamani, baba.
Jana mwanangu nikapigiwa simu kule town. Ah, jamaa ananiambia nikafuatie mzigo wangu fulani hivi. Nimeenda kule da nikakuta katoka.
Ah, Montana mwanangu.
Anasemaje mdogo?
Kwa hiyo tumsikilize.
Mdogo anazingua.
Halo. Alafu wewe mwanangu unaongea unacheka mwanangu. Vipi, kuna furaha gani umepata mishe gani mwanangu nzuri tufurahi na sisi?
Eh? Dingi wao kashindwa kukaza yule.
Ameshinda kukaza, amefanyaje tena wewe mwanangu na wewe bwana?
Kashindwa kukaza yani mechi imemshinda, game imemshinda karudisha jezi.
Ah, kwa hiyo yani amehamia upande mwingine au?
Dingi yule sikarudisha jezi yani kwamba anamaanisha kavuta mwanangu wewe na mwanangu wewe.
Wewe Montana wewe.
Wewe Montana. Babako kavuta. Sasa Montana, yani baba amevuta, Alafu bado unafurahi kweli?
Yaani babako amevutwa alafu unacheka, kwa hiyo unacheka hivyo ndugu yangu kweli wewe ni kwa nini kweli?
Hiyo sasa si kawaida tu ndugu yangu. Sasa pale nimefurahi yani kwamba nilikuwa ni fresh sana.
Ongea na Deo hapa kwanza.
Deo yuko hapo, yuko hapo.
Montana.
Vipi?
Oh, mwana, hebu niambie ukweli kuna nini?
Umesikia sasa?
Ndio nakusikia.
Dingi yule sikafariki yule dingi yani kavuta kiaina sawa jua zile.
Dingi kafariki?
Da, Dingi kashindwa kukaza mwanangu, karudisha jezi yani.
Kafariki.
Montana, Montana. Montana. Hebu naomba nisikilize vizuri.
Oa. Da.
Mpango wa mazishi unakuwaje?
Sasa mpango wa mazishi vipi naye mwanangu, mpango wa mazishi vipi sasa? Wewe sikia sasa, mimi hapa naenda kuangalia mpira hapa. Umeona naenda kucheki game yani kwamba Arsenal, naenda kucheki mechi ya Arsenal hapa. Nikirudi kila kitu fresh. Wewe usiwaze wala nini.
Wewe babako amefariki afu unaenda kuangalia mpira wa Arsenal Montana kweli?
Wewe sikiza, wewe amini hivyo mwanangu kwamba mpira mimi ukiisha tu wa kwanza mimi nakupigia.
Montana. We Montana. Montana. Kakata.
Kidogo kachanganyikiwa.
Unaweza ukamdharau mzazi kwa vile tu yupo na unamuona, lakini inaweza ikafika kipindi mzazi akatoweka na ukatamani arudi hata kwa dakika moja tu, ili uweze kueleza hisia zako na kiasi gani unampenda na kumthamini, lakini hauwezi ukapata nafasi hiyo kwa sababu haitowezekana tena. Tujifunze kuwapenda, kuwaheshimu na kuwathamini wazazi wetu kabla haijafika kipindi ambacho utajutia na utatamani arudi hata kwa dakika moja tu, maana haitowezekana.